E bwana, huyu ni beki wa klabu ya Yanga Ibrahim Hamadi maarufu kama Bacca ambaye tumeona hii leo akipandishwa cheo kutoka kuwa koplo na kuwa sergeant. Sasa taarifa inazungumza kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kimempandisha cheo nyota wa timu ya Yanga Ibrahim Hamadi Bacca, Ibra Bacca kutoka koplo na kuwa sergeant kutokana na kuonesha kiwango bora kwenye mchezo wa soka. Na nukuu kila ambacho amekizungumza Ibra Bacca mara baada ya kupandishwa cheo hicho, anasema sina budi kushukuru kikosi changu kwa kuweza kunisapoti kwa kila hatua, nitaendelea kuipambania nchi yangu, amesema Sergeant Ibrahim Bacca ambaye wazazi wake pia ni askari. KMKM iliyomwachia Bacca kuitumikia klabu ya Yanga ni kikosi cha ulinzi cha Zanzibar ambacho kina jukumu la kulinda mipaka ya bahari dhidi ya magendo, uvuvi haramu na vitendo vingine vya kihalifu. Pia KMKM husaidia katika operesheni za uokoaji baharini na usalama wa majini. Hicho ndicho kikosi cha KMKM ambacho leo Ibrahim Bacca, beki kisiki wa klabu ya Yanga amepata nafasi ama amepandishwa nafasi kutoka nafasi ya kopro na kuwa sergeant. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram upande wa akaunti ya Ibrahim Bacca, yeye pia ameweza kuweka baadhi ya picha zikimuonyesha akikabidhiwa ama akipandishwa cheo hicho akiwa na mkuu wake wa kazi. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo utaona namna ambavyo baadhi ya mashabiki wameweza kucomment na kumtakia kila laheri na wengine kumpongeza kwa hicho ambacho kimetokea. Klabu ya Yanga pia kupitia kwenye ukurasa wa Ibrahim Bacca, wao pia wameweka komenti yao ambao wao wameweka emoji ya kupiga saruti, lakini Haji Sunday Manara yeye ameweka emoji ya moto akiwa na maana ya kumpongeza Ibra Bacca. Juma Shaban anasema hongera sana Sergeant. Mwingine anasema hongera Sergeant. Mwingine anasema Sergeant ni moto. Mwingine anasema vipi kuhusu Dr. Aucho kupandishwa cheo na yeye maana ni doctor? Ameuliza hivyo. Mwingine anasema hongera sana new sergeant in town. Mwingine anasema sergeant. Mwingine anasema Mpenja hii taarifa imfikie mapema asije akajisahau akakuita Koplo Bacca. Anamkumbusha mtangazaji wa kabumbu hapa nchini Baraka Mpenja kwamba pengine akipewa nafasi ya kuweza kutangaza mpira wa Yanga asijisahau akaja akamuita Koplo. Kwa sasa ni sergeant. Mwingine anasema sergeant, mwingine anasema kila hatua dua, mwingine anasema nchi yetu tamu sana, vyo vinakuja sawa kwa kozi ya mpira. Mwingine anasema Sergeant Bacca, mwingine anasema hongera sana kaka Ibrahim Bacca, mwingine anasema kamanda, mwingine anasema saruti, mwingine anasema sergeant, mwingine anasema hongera kamanda unastahili. Mwingine anasema mashallah, mwingine anasema ameweka emoji ya kushukuru. Mwingine anasema uzalendo kazi kwa bidii. Mwingine anasema sergeant, mwingine anasema hongera sana Bacca wetu, Mungu akuongoze zaidi na kucheza Yanga iwe chachu ya mafanikio yako mbeleni. Mnasema hongera kwa majukumu yako mapya kama party officer, naamini kikosi kizima kinajivunia wewe Ibrahim Bacca, Pemba Boy. Mwingine anasema hongera kaka, mwingine anasema hongera sergeant, mwingine hongera sana, mwingine anasema hongera kamanda, mwingine anasema hongera sana kamanda wetu. Mwingine anasema sasa sio Koplo Bacca, sasa ni sergeant. Mwingine anasema congratulations Sergeant Bacca. Mwingine anasema kamanda, mwingine anasema hongera sana sergeant, mwingine anasema hongera Bacca. Mwingine anasema kongore kwako Sergeant Bacca, kila laheri katika kitengo chako kipya. Mwingine anasema hongera sergeant. Mwingine anasema kazi kwenu ma commentators, sio koplo tena ni sergeant, mzingatie script. Ndicho ambacho amewakumbusha watangazaji wa kabumbu kwamba wasije akamwita sasa koplo bali ni sergeant. Mwingine anasema Ibrahim ni mmoja. Mwingine anasema hongera sana, mwingine anasema Sergeant Bacca kama kamata ile Kariakoo weka ndani. Mwingine anasema congratulations sergeant. Mwingine anasema jambo afande, mashara hongera. Mwingine anasema hongera Bacca. Bana, hizo ni baadhi ya comment mbalimbali kupitia kwenye ukurasa wa Ibra Bacca mara baada pia ya kuchapisha picha akisalimiana na mkuu wake wa kazi mara baada ya kupandishwa cheo hicho kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga pia tumeona wamechapisha taarifa hiyo Ya Ibrahim Bacca kupandishwa cheo kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga. Tumeona pia wakichapisha taarifa hiyo wakiweka pamoja na picha na walichokiandika wamesema hongera Ibrahim Bacca, kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kimempandisha cheo mchezaji wetu Ibrahim Hamadi Bacca kutoka Koplo na kuwa sergeant kutokana na kuonesha kiwango bora uwanjani. Ndicho ambacho amekiandika pia klabu ya Yanga kupitia kwenye ukurasa wao, na ukipita pia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga pia kuchapisha taarifa hiyo ya pongezi ya kutoa pongezi kwa mchezaji wao, utakutana na baadhi ya comment ambazo pia zimewekwa, lakini pia na wachezaji wenzake Bacca pia akimpongeza. Mmoja kati ya watu ambao wamempongeza Bacca ni Kibwana Shomari, yeye ameandika songa mbele, akaweka emoji ya kushukuru na kuweka emoji ya saruti. Nasema anachukua mshahara mara mbili au mara moja, anauliza mara baada ya kupandishwa cheo. Nasema leki za kutosha kwa sergeant wetu Ibrahim Bacca. Nasema GSM sawa. Nasema hongera sana kamanda. Nasema mpira na ulinzi sawa. Nasema Sergeant Ibrahim Hamadi Bacca hongera kwake. Nasema naamini ni sergeant kwa sauti ya Garibu Mzinga. Nasema Sergeant Ibrahim nasema GSM sawa. Nasema sasa mambo ya kazi sawa. Nasema madunduka nao wanataka Debora apandishwe cheo. Nasema Bacca. Mwingine anasema wahasibu wa Instagram, kwa hiyo Bacca anakula mishahara sehemu mbili, mtutoe ujinga tuliosoma education. Nasema GSM sawa, hongera. Nasema alafu unadhani utampita kizembe akafunge, anasema hivyo. Nasema kiongozi wa msafara ameshapatikana. Nasema kutoka corporal hadi sergeant Bacca ni hatua, kama unakubali weka like hapa. Unasema ngoja akutane na Mpanzu, mbona mtamvua vyote? Nasema Mungu asidi kumbariki, anasema hivyo. Mwingine anasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, aliyenacho ataongezewa. Nasema basi Makolo atakuja kukasirika kwamba GSM sawa. Nasema Sergeant Ibrahim Bacca. Nasema kama utani vile, ila ndio hivyo sawa. Mwingine anasema anazuia wahalifu baharini mpaka kwenye pichi, huyo si mwingine ni Sergeant Ibrahim Bacca. Nasema Sergeant Bacca. Mwingine anasema hili gwanda kweli kemkem. Nasema hapo Kibu atakabwa mpaka jute. Nasema kwa hiyo sawa. Mwingine anasema mpira mwingine anasema sawa. Mwingine anasema ila sawa. Mwingine anasema kuna watu watabisha kuna taarifa hii. Mwingine anasema haha, hongera sana my brother Ibrahim Bacca Sergeant. Anasema hongera beki la dunia. Anasema hongera sana Bacca, kila hatua dua. Anasema daima mbele nyuma mwiko Sergeant Bacca la mabingwa. Anasema kwa hiyo ndo mna sawa. Anasema najua haiwahusu lakini utafiti zinaonyesha kuwa sawa. Mwingine anasema kwa Bacca huko jeshini huwa anaenda muda gani, anauliza. Mwingine anasema kama tunaye kamanda lazima tujue magendo ya bodi ya ligi. Hongera sana kamanda. Anasema hongera sana. Mwingine anasema kiwango cha uwanjani ndo kimesababisha kuwa sergeant, anauliza hivyo. Mwingine anaweka emoji ya kushukuru. Mwingine anasema tunataka sawa. Mwingine anasema hongera Bacca. Mwingine anasema ameweka emoji ya kuweka emoji ya saruti akipongeza ama akimpongeza Ibrahim Bacca. Mwingine anasema naam, hongera kaka, kuna siku tuna mlima mtu mtama watakuwa kazini, wengine wanaleta maamuzi kwa kigezo cha ushabiki wa timu yake. Mwingine anasema anastahili beki bora acheki na yeyote. Mwingine anasema tuna sergeant uwanjani. Mwingine anasema hadi lile goli la mkono la yenyewe limemwongezea cheo da. Sema ngenda sawa. Mwingine anasema hii inahusia sawa. Mwingine anasema hapa ubishi umeisha, maana watu walisema jamani JWTZ. Anasema Sergeant Bacca. Mwingine anasema hongera sana Sergeant Bacca. Anasema naenda kama Sergeant Bacca. Sasa hizo ni baadhi pia ya comment za baadhi ya mashabiki wapenda soka, lakini pia na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga wakimpongeza Ibra Bacca mara baada ya kupandishwa cheo kutoka koplo na kwenda kuwa sergeant. Tunafahamu kwamba tumeona pia kikosi ambacho kimeitwa na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco, kikosi ambacho kinakwenda kukabiliana na Morocco kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia 2026. Tumeona pia Ibrahim Bacca ni mmoja kati ya wachezaji ambao ameitwa. Hakuna ubishi kwamba kwa Tanzania huwezi ukamtoa Ibrahim Bacca kwa mabeki ambao wanafanya vizuri, ama kwa mabeki watatu bora Tanzania huwezi ukamwacha Ibrahim Bacca bwana. Hakika jamaa anautendea kazi mpira Na hiki ambacho amepewa, of course anastahili kwa kazi ambayo amekuwa akifanya kwa ajili ya kulitetea taifa lake la Tanzania. Kwa hiyo taarifa iko hivyo mara baada ya Ibrahim Bacca kuweza kukabidhiwa ama unaweza kusema kuweza kupandishwa cheo kutoka koplo na kuwa sergeant. Unaweza pia ukaleta komenti yako ama ukaweka komenti yako kuhusiana na tukio hili la Ibrahim Bacca kupandishwa cheo kutoka nafasi ya koplo na kuwa sergeant.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.